Naomba nikupe unabii wa kwanza wa kitaifa. Nitakupitisha kwenye hekima kadhaa, tutaenda kwenye somo la leo. Na ni series, tunaanza series ya kwanza. Amen. Ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa pili 2025, ni Jumapili yangu ya kwanza nasimama toka huu mwaka umeanza. Nataka nikupe unabii huu wa kitaifa, national prophecy. There is a quality of Tanzania God is preparing in all aspects of leadership. It can be in politics and also in spiritual aspects. There are three pillars that controls people's mind. Number one, religion. Number two, politics. Number three, entertainment. So there is a reform in the nation of Tanzania. But because people are not ready to obey, there will be a death of great political leaders. Iko hivi. Kuna mwaka tulisimama hapa tukiwa hatujui kama Tundu Lissu atagombea umwenyekiti wa chama. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Tukamwombea. Na kwa sababu nikafundisha tukiwa pale, nikasema kuna mifumo iliyovamiwa na nini na nini, na nikasema kama Watanzania wangekuwa na akili ya kimungu na wangekuwa na uwezo wa kuelewa sauti ya Mungu, wasinge compromise mambo, wasingefanya mambo kuwa magumu. Wangetakiwa tu wajiulize, inawezekanaje mtu ambaye amepigwa risasi zaidi ya moja, zaidi ya mbili, zaidi ya tatu, almost 16 akasurvive wakati hajapigwa kwa bahati mbaya, watu walikusudia kumuua. Kilichomuokoa kina ajenda gani nyuma yake? Sio kama unaelewa? Yaani mtu amepigwa risasi 16, mpaka leo kuna mmoja anatembea nayo kiunoni, hajafa, na waliokuwa wanapiga hawakupiga bahati mbaya, lengo lilikuwa ni kuua. Kilichomuokoa huyo mtu lazima kitakuwa na ajenda, si ndio? Mungu hapotezagi muda katika maisha yako yote, fahamu hilo. Mungu hapotezagi muda. Mungu hafanyi vitu kwa kujaribisha. Na nikasema hivi, kuna watu ambao wenyewe mnachukulia kama sio watumishi wa Mungu kwa sababu hawasimami madhabahuni, ila ni nani? Ni watumishi wa Mungu. Na nikasema akiondolewa mtu mwenye Mungu sehemu, Mungu ameondolewa hiyo sehemu. Si nilisema? Nakumbuka? Nikasema kama mimi ni mwanasiasa na namwabudu Mungu, nikiwa pale kwenye ofisi yangu pale, ni Mungu yuko pale. Nikiwa kwenye sehemu za maamuzi, ni Mungu yuko pale, anaamua. Kwa ikitokea mmenitoa mimi kwenye hilo eneo, mmemtoa nani? Na mkimtoa Mungu automatic mmempa nafasi nani? Shetani. So kama Tundu Lissu ameokolewa na Mungu kwa sababu sio shetani aliyemuokoa dhidi ya watu ambao walihitaji kumuua, maana huyu Mungu ana nini? Ana ajenda, ana kusudi nyuma ya huo uokozi aliyoufanya, si ndio? Kazi ya mtumishi wa Mungu ni nini? Hasa prophets, ni kuisaidia taifa. Ukiona prophet anamwambia naona baraka kwenye mkono wako wa kushoto, naona kuna jina la kushikilia, hiyo ni level ya chini sana ya nabii, level ya chini. Nabii yoyote Mungu aliyemuinuaga ni mtu ambaye ana address matters of nation, mambo ya kitaifa. Nionyeshe nabii hata mmoja ambaye alikuwa anadili na mtu mmoja aziyepese, hata mmoja nitajie nani kwenye Biblia? Kila nabii unayemwona kwenye Biblia alikuwa anadili na nini? Na taifa. So mtu mmoja mmoja kwenda kuhitaji msaada ni kwa sababu msaada upo, si ndio? Kijiji kinaweza kikatengeneza kisima kwa ajili ya kijiji, kisima kwa ajili ya kijiji. Lakini ikatokea umepita karibu na kile kisima ukiwa na ndoo yako, ukaomba, jamani, kabla hamjasambaza kwenye kijiji, naombeni nichote hapa, hawatakunyima, si ndio? Sasa utasema ni kwa ajili ya mtu mmoja mmoja? No, hii ni kijiji. So kazi ya nabii sio kujili na mtu mmoja. Naona katika ulimwengu wa roho kuna gari inakuja, utapokea gari, huo ni utapeli. Nabii yoyote kazi yake ni kuaddress taifa. So mimi natakiwa niongee hapa, Mama Samia asikie akiwa Ikulu. Kuna mtumishi wa Mungu ameongea kwa habari ya taifa hili na amesema huu ndio mwelekeo. Akipinga yakimpata shauri yake, akitii ni faida ya kwetu sote, si ndio? Si ndio? So Tundu Lissu sio mtu wa kawaida. Na mimi sio mwanasiasa na silipwi kuyasema haya, lakini ndio nimepewa niseme na acheje kusema. Na nilisema kuhusu uchaguzi, nikasema Mungu anamtaka Tundu Lissu, wao wanamtaka Mbowe. Hata wafanyeje Tundu Lissu anapita. So wamefanya njama zao, si amepita Tundu Lissu. Na nilisema siku mbili kabla. The other time niko na mke wangu nyumbani kwangu Dar es Salaam, nikamwambia kuna kitu Mungu ananiambia, nikamwacha hapa, nikatoka nje, nikarekodi, anasikia. Hajisikii, hajui naongea nini. Nikaenda nikarekodi, alafu nikarudi nikapost. Yuko hapo. Nikapost, nikasema kesho ndio uchaguzi. Hata wafanyeje Tundu Lissu ndo anachaguliwa kuwa. Si amekuwa? Do you think naongea ili iweje? Naiambia Tanzania na viongozi, huyu mtu mwacheni, ana ajenda ya Mungu. Na mtu yoyote akisimama kinyume na Tundu Lissu, hasimami na Tundu Lissu, anasimama kinyume na nani? Na Mungu. Najua hapa kuna wana CCM, mtanisamehe, mimi naongea alichonipa Mungu. Kwa hiyo Tundu Lissu kwenye taifa la Tanzania Ni mtu ambaye Mungu ameweka matumaini ndani yake kwa ajili ya Watanzania wengi. Na niliwaambia Tundu Lissu maisha yake ni mafupi sana. Unajua kuongea kwa ujasiri inahitaji uwe na uhakika na unachokiongea. Maisha ya Tundu Lissu ni mafupi sana, kwa sababu amepewa tu atimize jambo fulani, na akishalitimiza hana sababu ya kwenda kubaki hapo. So Mungu atamlinda Tundu Lissu kwa namna yoyote ile, hata wafanyeje, atamlinda kwa namna yoyote ile. Nyinyi mnafahamu kwamba Yusufu ndugu zake walipanga kwenda kumuua, wakamtia birikani, wamekuwa kwa pamoja. Wakati wanaondoka, mmoja tu akasema, jamani, huyu si ndugu yetu, kuliko tumuue, bora tukamuuze. Wewe unadhani yule jamaa alikuwa ni yeye? Hakuwa yeye. Kuna pressure huko ndani ilimwambia, wewe mnazima sauti yangu, mnazima maono yenu haya, mnazima kitu ambacho kitakuja kuwasaidia baadaye. Ndio ndugu akasikiza, wakaenda kumtoa. Kwa hiyo Mungu amenisemesha kwamba Tanzania inamhitaji Tundu Lissu kwenye nyakati hizi muhimu sana. Kwa nini? Kuna matumaini makubwa ya badiliko la kitaifa limewekwa ndani ya yule mtu. Na sio yeye anayefanya, ni Mungu anamtumia yeye. Kwa nini Mungu anamtumia yeye? Kwa sababu Mungu ameweka hiyo ajenda ndani yake. Kama ambavyo unaona mimi niko hapa, kwa nini usiwe wewe? Kuna watu wako hapa, Pastor Daudi bali ni mkubwa kuliko mimi, angeweza kuwa hapa mimi nikaketi kule nikamsikiliza, lakini Mungu ameniamini kwa majira haya. So haya ni majira yangu mimi. Majira yake yakifika na mimi nitaketi. So haya ni majira ya nani? Ya Tundu Lissu kwenye taifa la Tanzania. Sio kwa sababu tu za kisiasa. Kuna mabadiliko, nimesema kuna there is a quality, kuna quality ya kitaifa Mungu anaitaka kwenye ile taifa la Tanzania. So mtu ambaye Mungu amempa sauti na mamlaka na uwezo wa kuileta hilo tumaini ni nani? Ni Tundu Lissu. So kwa sababu Mungu ameshamsaidia, amemponya kwenye kifo, na unaona sasa hivi Mungu ameweka tena juu kwenye chama cha Chadema. Akitoka Chadema akienda CCM, bado hayo mambo ambayo Mungu amekusudia yatafanyika. Kwa hii kuambia sio issue ya kichama, hii ni issue ya Mungu na ajenda yake. Si ndio? Mtoto Tundu Lissu Chadema leo mpeleke CCM, yale Mungu aliyokusudia atayafanya. So hata hawa watekaji wajue kwamba sipigii debe Chadema. No, nazungumzia kati ya Mungu na ajenda yake ndani ya mtu. Wote hapa tulipewa Magufuli, si mlimuona? Magufuli angekuwa Chadema, angekuwa mwingine? No, angekuwa Magufuli vile vile. Kwa sababu issue ile ya moyo alionao kutaka kuiona Tanzania mpya sio issue ya chama, ni issue ya Mungu anatazamaje watu wake. So Mungu anaamua kuwasaidia watu. Amen. So kuanzia leo ukiwa kwenye maombi yako, wewe kama utamchagua mama sawa, utamchagua mtu mwingine yote sawa, sikatai. Lakini kama ikitokea Tundu Lissu kuna nafasi yote ya uongozi anatakiwa kuwa na una uwezo wa kufanya jambo, fanya jambo. Kama huwezi kumpigia kura, muombee, kwa sababu ana ajenda ya Mungu nyuma yake. Na bahati mbaya zaidi, anaweza kawa hata yeye hajui kwa nini anafanya, kumbe ni pressure ya Mungu ndani yake inamfanya afanye. Haleluya. Je, wengine hawafai? Wanafaa kwa wakati wao. Ila ni wakati wa nini? Ni wakati wa Tundu Lissu. Kwa sababu gani? Anayo ajenda ya Mungu nyuma yake. Kama wakimsimamisha kuwa rais kwenye nchi ya Tanzania, niamini mimi, tutakuwa na Tanzania bora ambayo haijawahi kutokea. Sio kwa sababu Tundu Lissu ni mchapakazi mzuri. Hapana, nielewe. Kwa sababu Mungu ameweka matumaini ya Watanzania wengi ndani yake. So kila atakachokigusa kitabarikiwa kwa sababu ni Mungu yuko pamoja naye. Biblia inasema mkono wa Mungu ulikuwa juu ya nani? Ya Yusufu. So mkono wa Mungu uko juu ya nani? Ya Tundu Lissu. Wewe unamwona Tundu Lissu anasimama pale anaongea tu, anaongea, unasema ni mtu wa kawaida. Heaven, yani akiwa na yani Tundu Lissu akiwa na address issues, mbingu zinasikiliza na zinaangalia. So mtu yote anayepanga kinyume na uhai wa Tundu Lissu, Mungu anamwangalia, na kabla hajafanya tukio lolote, Mungu lazima mrescue. Tuliomba sana hapa, nakumbuka hapa pale, na leo tuko, na leo naongea nikiwa tena hapa. Tundu Lissu ni chaguo la Mungu kwenye nchi ya Tanzania kwa mwaka 2025 na kuendelea. Muda wake ni mfupi sana. Akiyatimiza hayo analala. So tumuombee Tundu Lissu kwenye maombi yetu ili Mungu aendelee kumpa afya njema na amwepushe na mabaya yote. Alafu lile lililo la Mungu liweze kutimia. Hawa wengine sio kama ni wabaya, sio wabaya. Wakati mwingine mifumo iliyoingizwa kwenye vyama ndio inayoharibu watu. Mimi naweza nikawa na nia nzuri sana, nikiingia kwenye chama fulani au nikiingia kwenye uongozi fulani, nikakuta walioko humo ndani ufanyaji wao ni tofauti na mimi vile najisikia. Na kwa sababu wao ndio wako juu, mimi fanya na bado na mfumo, so nikajikuta na mimi nimejiunga na mfumo. Kwa mfano, leo hii ukienda kwenye kanisa ambalo mtumishi akiingia anapiga magoti, unaweza ukawa haupendi, lakini nisimame peke yangu? Hapana, inabidi mimi nifanye, nipige magoti. Je, unapenda? Hupendi, lakini sasa inabidi ufuate mfumo. Haleluya. So kwa kusema hilo, nimeona ni vizuri niwaambie hilo mjue kwamba Mungu akitaka kukutumia wewe atakuingiza kwenye sehemu moja kati ya sehemu hizi tatu. Yaani Mungu akitaka kukutumia wewe kuna sehemu atakuingiza. Either kwenye siasa au kwenye dini au kwenye mambo ya entertainment. Sehemu ambapo watu wengi akili zao zinakuwa huko. Hakuna namna utateka attention ya mtu kama hautoki kwenye siasa, hautoki kwenye entertainment kwa maana burudani, na hautoki kwenye dini. Hivi mtu unamkamataje mtu ufahamu wake kama kwenye dini haupo, kwenye michezo haupo, au kwenye burudani haupo, na kwenye siasa haupo? Unamkamatia wapi? Nitajie kitu ambacho kwa mfano eti kuna mtu ashakuwa maarufu kwa sababu ya kilimo. Ushakumsikia mtu? Jamaa analima eka nyingi ni maarufu kweli kwa sababu ya kilimo. Yupo? Hayupo. Lakini kwenye siasa hatuna watu maarufu. Kwenye entertainment hatuna watu maarufu. Kwenye dini hatuna watu maarufu. Wapo. So Mungu anataka sisi tujichomeke huko. Imetokea fursa yoyote ya kujichomeka, jichomeke huko. Mungu anaweza kukutumia huko huko pia. Amen. Hivyo unajua nguvu ya Mungu haitaki kutumika kanisani. Kanisani sio sehemu ya kutumia nguvu za Mungu. Kanisani ni sehemu ya kuja kujifunza namna nzuri ya kutumia nguvu za Mungu. Alafu unaenda mtaani unaitumia nguvu za Mungu. Mimi mtu anayemponya mtu kanisani simuoni wa ajabu, kwa sababu hapa ndo nguvu zinakozaliwa, so ni obvious tu. Mtu ambaye anaenda mtaani huko anakutana na kibaka, anamwambia kuanzia leo hautakuwa kibaka, utakuwa mtumishi. Huyu mtu ni noma. Kwa nini Yesu watu wake wote hakuwapata hekaluni? Kwani hapakuwa na watu wenye imani ya Musa? Walikuwepo. Lakini kwa nini Yesu aliokota mtaani yeye mwenyewe? Kwa nini? Kule ndo kazi ilipo. Wewe hapo kuna mtu anaomba hapa, Bwana niinue, lakini anachotamani ni nini? Maiki. Mungu hakupi hii akikuinua. Hii ni baadaye sana. Mungu anakupa kwanza kitaa. Nenda kitaa kwanza. Na mimi injili yangu ilianzia wapi? Kitaa. Tunakaa na mtu, mimi ni nabii. Uamini yeye. Leo mwalimu aingie darasani. Ataingia, tumemuona gari yake ile pale. Haingii. Haingii kweli. Jamaa alisema, jamaa alisema. Hiyo ni wapi? Kitaa. Si ndio? Si ndio? Mnakumbuka nilisimama hapa nikasemaje? Yanga hata ifanyeje? Mnakumbuka? Si mnakumbuka vizuri? Nikasema hata wafanyeje? Nje hawaendi, na nikasema robo finali hawaendi. Na nikasema ili waende watokee wazee waseme 1 2 3. Hivi unawezaje kuongea kwa ujasiri kiasi hicho kama hujamsikia Mungu? Unadhani unatunga tu from, alafu nikaposti mapema sana. Unadhani mimi napenda aibu? Napenda, sipendi aibu. Ningeficha kwanza, ikisha shindwa niseme tarehe 18 nilisema, mapema shwa.